Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zanguni Waislamu, tupo katika kumzungumzia Abu Talib ambaye jina lake kabisa anaitwa Abdu Manaf. Baba yake ni Abdul Muttalib. Kaka yake alikuwa na makaka wengi, lakini kaka wa tumbo moja alikuwa akiitwa Abdallah. Abdallah ambaye ndiye baba yake na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Talib alayhi salam ni baba wa Imamu Ali. Ali ambaye kwa upande wa Mashia ni imamu wa kwanza na kwa upande wa madhhab zingine ni imamu wa nne. Abu Talib alikuwa na watoto mbalimbali. Miongoni mwa watoto hao alikuwa anaitwa Ali, pia alikuwa na mtoto akiitwa Talib. Kwa hiyo akawa anaitwa kwa jina la Abu Talib, akawa ni mashuhuri kwa jina hilo kwa sababu ya mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Talib. Abu Talib huyu alifanikiwa katika maisha yake kuwa ni mtu muhimu katika mji wa Maka na ndiye aliyekuwa akiongoza ibada zilizokuwa zikifanyika katika msikiti ule wa Maka. Yeye ndiye alikuwa ni msimamizi wa msikiti ule na yeye ndiye alikuwa akishika ufunguo wa kufungua eneo la ibada. Kwa hiyo na hiyo kazi alikuwa nayo kabla ya Uislamu. Kwa hiyo Abu Talib huyu watu wa Maka walimuona na kumchukulia katika hadhi ya juu sana, na walikuwa wakimuita ya kwamba ni Sayyid Makkah al-Mukarrama kutokana na hadhi aliyokuwa nayo na kutokana na kwamba alikuwa ametoka katika koo ambao ni takatifu, ambayo ni koo ya Banu Hashim alayhimussalam. Mrorongo wa mababu katika koo hii inafika moja kwa moja mpaka kwa Nabiyullahi Ismail ambaye ni mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo ilikuwa ni koo tukufu sana, na mtoto huyu wa Abdul Muttalib aliweza kuchukua hadhi ya utukufu ule ule ambao koo hii ilikuwa ikisifika nao. Kwa hiyo kwa muhtasari, huyu ni Abu Talib, jina lake la asili ni Abdul Manafi ambaye baba yake ni Abdul Muttalib kama tulivyoashiria hapo mwanzoni.